والهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah katika mfululizo huu tutakuwa na vipindi vya fiqh muamalat. Fiqh muamalat ni fiqh inayohusiana na maingiliano na watu wengine. Katika fiqh kuna vigawanyo viwili vya fiqh. Kuna fiqh ibadat na fiqh muamalat. Kwanza labda itakuwa ni vizuri tufahamu kwanza fiqh ni nini. Hili neno fiqh ni neno la Kiarabu ambalo lina maana ya ufahamu na uelewa. Hiyo ndio maana yake ya kilugha, lakini kwa maana ya kiistilah ukitaja fiqh inakuwa ni somo ambalo linahusika na sharia. Katika Uislamu tunajua unagawanyika sehemu mbili. Kuna mambo ya kiitikadi ya imani ambayo yanakuwa ni mambo ya nadharia, na kisha kuna mambo ya kimatendo ambayo inakuwa ndio miongoni mwayo ni fiqh. Kwa hiyo wengine wanaugawanya wakasema nguzo za imani na nguzo za Uislamu. Wengine wakasema misingi ya dini na matawi ya dini. Kwa hiyo nguzo za imani ni yale mambo ambayo yanahusika na itikadi, ambayo ndio hiyo misingi ya dini, ni mambo ya imani. Katika mambo haya mtu hahitaji kufanya kitendo chochote, inatakikana awe na imani na kitu fulani. Kwa mfano, katika misingi muhimu zaidi kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ni mmoja, kuamini kwamba ametuma mitume wake, na kuamini kwamba kuna siku ya ufufuo. Baada ya kuamini haya, kunakuwa na matendo sasa. Kishaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, sasa anataka nini kwetu? Hayo ndio yanakuwa ni matendo na ndio furuuddin na ndio fiqh. Na katika kujua hiyo fiqh au katika kutekeleza hiyo fiqh, hapo inabidi mtu awe na maarifa ya kuweza kujua kutoka kwa mtume mpaka kufikia hivi sasa, kuweza kujua njia sahihi ni ipi ambayo itamfanya atekeleze hii sheria kwa usahihi. Na kama mtu atashindwa kupata maarifa haya, itabidi sasa atafute mjuzi ambaye amebobea katika mambo haya, awe atamfuata. Hawa ndio wanaitwa mujtahid. Ama mtu awe yeye mwenyewe ni mujtahid au apate mtu ambaye ni mujtahid atamfuata katika sheria hizi za Kiislamu. Katika mambo ya kiimani mtu hana haja ya kwamba apate msaidizi wala mujtahid, bali kama atafanya hivyo itakuwa imani yake si sahihi. Inatakikana yeye mwenyewe kwa akili yake, pengine kwa mwongozo tu labda na msaada wa vitabu na wataalamu na wazazi, lakini haitakikani hiyo imani yake kwamba imetokana na labda kwa sababu baba yake ni Muislamu basi na yeye amekuwa ni Muislamu, au baba yake anaamini kwamba Mungu ni mmoja na kuna siku ya mwisho basi na yeye akafuata, au mwalimu au mlezi. Ndiyo, saa nyingine labda imani hizi zinaweza kutokana na chimbuko hilo la wazazi au walezi au walimu, lakini baadaye inatakikana mtu ajiulize na aulize maswali. Kwa nini niamini kwamba Mungu ni mmoja? Kwa nini niamini kwamba kuna siku ya mwisho? Na kwa nini kuwe na mitume? Mpaka apate jibu la kinaisha, hapo ndipo itakuwa ile imani yake iko sawa sawa. Sasa akisha kuwa na hii imani, sasa inatakikana afanye matendo. Kwenye matendo sasa ndio itakuwa hakuna haja tena ya kuuliza maswali na mpaka ajikinaishe. Kama ameshakinai kwamba Mwenyezi Mungu ni yuko na ni mmoja, na Mwenyezi Mungu huyu ametuma mitume wake, na Mwenyezi Mungu huyu au amesema kwamba kutakuwa na siku ya mwisho ambayo itakuwa ni ya malipo, baada ya kujiuliza maswali mengi, sasa inabidi lazima mtu afanye sasa kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu anavyotaka ili aweze kulipwa hapo kesho. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akatuma mitume wake. Kwa hivyo mtume akishasema kwamba unatakikana uswali swala tano, huna maswali tena kuuliza. Kwa nini ni swali swala tano? Pale mwanzo ulikuwa na uhuru wa kusema kwamba nijiulize kwa nini kuwe na Mwenyezi Mungu. Lakini hapa ukishaamini Mwenyezi Mungu yuko na kwamba ndiye alimtuma mitume na mtume wake wa mwisho Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hivi, basi huna maswali tena. Kwa nini nyama mbwa iwe haramu, nguruwe iwe haramu, kwa nini pombe iwe haramu, zina iwe haramu? Hapana, usiulize haya maswali. Ni useme sasa, ni lazima ufuate. Sasa mtume ameondoka hivi sasa, hayuko, ndiyo inakubidi wewe uzame, ufanye uchambuzi wa kina mpaka uweze kumfikia mtume kwamba alisema nini, kupitia vitabu, kupitia historia, kupitia watu waliokuwa baada ya mtume. Kuna elimu mbalimbali za kuwasoma wale watu, historia yao, nani mkweli, nani na kadhalika. Kama huwezi kufanya hivyo, inabidi sasa mtafute mtaalamu ambaye anatambuliwa na wataalamu wenzake kwamba huyu anaweza akakupa fatwa sasa kwamba unatakikana ufanye jambo fulani. Hawa ndio kama tulivyotangulia kusema wanaitwa mujtahid. Ni kama ilivyo katika masala ambayo tunaenda nayo duniani. Ikiwa wewe si mwana sheria, unatafuta wakili, anakupa zile sheria, atakupa mwongozo. Saa nyingine labda una mambo yako ya kisheria unayapigania, yeye ndio atakwambia ukifika sema hivi, sema hivi, ukiulizwa hivi kubali hivi. Saa nyingine unaweza kuwa na maswali, kwa nini nikubali hivi? Yeye anakuambia mimi ni mwanasheria, mimi najua kwa nini nimekuambia hivyo. Kwa hivyo nawe pia katika mamujtahidi hawa ambao nao wamepata kutoka kwa Bwana Mtume na pia kutoka kwa maimamu baada ya Mtume, kutoka kwa makhalifa wake wale na warithi wake maimamu mpaka kutufikia sisi, wao wana ujuzi wa kufikiria hivyo. Kwa hivyo hapa ndio katika fiqhi inabidi tuwafuate hawa. Kwa hiyo hiyo ndio fiqhi. Sasa kama tulivyotangulia kusema kwamba fiqhi sasa imegawanyika sehemu mbili. Kuna fiqhi ibadat ambayo inahusika na mambo ya ibada. Kila utakalolifanya itabidi kuwe na nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hii inakuwa ni mambo kama swala, zaka, swaumu, hija, khums, mambo labda ya kupigana jihad, amru bil ma'ruf, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Yote haya unayafanya ni kama ni sehemu ya ibada. Kwa hivyo huwa anahitajia nia. Hii ndio inaitwa fiqhi ibadat. Tumewahi mahali pengine kuanza mfululizo wa fiqhi hii ya ibadat na imeendelea kwa kiasi fulani. Kwa hivyo labda mwenye kutaka labda anaweza kujaribu kutafuta kama ni kwenye mitandao ya internet, pengine akatafuta na Hili jina atapata mifululizo hii ya fiqh ibadat. Ingawa hatujamaliza, lakini tumeona ni vizuri pia tugusie hii fiqh muamalat. Hii haina maana kwamba fiqh ibadat imesimama, vile vile inaendelea. Fiqh muamalat tukasema kwamba ni fiqh ya mambo ambayo yatakuwa hayahitaji nia, lakini ni sheria. Ieleweke kwamba Uislamu, mtu anakuwa Muislamu kuanzia atakapoamka kitandani mpaka atakapolala tena, masaa 24 yote inatakikana kwamba mtu awe ni Muislamu. Sasa kila mahali pana sharia yake. Uislamu unataka ufanye nini? Kununua, kuuza, kufanya kazi. Mwajiri ana sheria zake, mwajiriwa ana sheria zake. Kufanya mapatano, kwa mfano ushirika, labda kuwa na kampuni ya ushirika, kununua hisa kwenye makampuni, mambo ya bima. Yote haya ni katika fiqh ibadati na yamepangiliwa kwa mipango yake maalum. Na utaona kwamba hata hii mipango ambayo tunakwenda nayo ya kisekula, hii ya kiserikali na nini, hii yote chimbuko lake ni kutokana na Uislamu na mipangilio yake. Ikumbukwe kwamba alipozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hata Ulaya ilikuwa gizani. Wakati huo ilikuwa kwenye ujahili kabisa, lakini hii mipangilio yote tunayoiona, mambo ya idara, mambo ya usajili, yote yametokana na Uislamu. Uislamu pamoja na matatizo yake baada ya kufa Mtume, pamoja na matatizo mengi yaliyokuwa katika Uislamu, lakini bado Uislamu kulikuwa na elimu ambayo watu wamefaidika nayo sana. Hiyo inshallah labda itaelezewa mahali pake, lakini sisi lengo letu sana ni kuelezea hii fiqhi muamalat. Tumegusia hivyo kwa maana kwamba watu wasije wakaona kwamba mbona labda itakuwa fiqhi inafuata hali ya mfumo ulivyo. Kwa mfano nimetaja kama hivyo mambo ya bima, mambo ya nini, watu wakaona kwamba labda ndio yalikuwa yamewekwa, kwa hiyo Uislamu ndio ukaigiza. Hapana, ni wao ndio wameigiza na wakaweka mambo yao kulingana na vile wanavyotaka wao, lakini utakuta sehemu kubwa sana, labda pengine karibu 80% ya mipangilio hii yote imetokana na mipangilio ya Uislamu. Kwa sababu, kwa nini sio hivyo? Kwa sababu Uislamu kwanza ni dini ya mwisho, alafu kama tunavyojua kwamba dini inakuja kwa ajili ya binadamu, ya maisha yake hapa duniani na maisha yake ya akhera. Saa nyingine watu wanakosea sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa nafundisha darasa hii msikitini, kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anasoma masomo ya juu serikalini, akija kuswali pale msikitini. Nilipokuwa nafundisha mambo haya ya kampuni na kadhalika, akasema kumbe haya mambo yako katika Uislamu. Sisi tunasoma haya ndio tunayoyachukulia degree, kumbe ni mambo tayari yako kwenye Uislamu. Yeye alikuwa akisema tunasoma haya mambo ambayo ni ya law of contract, sheria zile za mikataba na mapatano. Nikamwambia ndio. Na huyu ni Muislamu, alikuwa ni Muislamu, amezaliwa na Waislamu, baba Waislamu, lakini mpaka amefikia utu uzima, lakini hana habari na kwamba mambo haya yako katika Uislamu. Sasa hii ni hatari, kwa sababu mtu anaweza kuona kwamba Uislamu ni msikitini tu, nikishaingia msikitini nikitoka basi, kiuza nikinunua, Nikiajiriwa, nikiajiri, kiingia kwenye mikataba mingine ya ushirika, basi hapa sio Muislamu tena, mimi lazima niangalie maslahi huko yanakwenda vipi. Hapana, hapo utakuwa hujakuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema udkhulu fi silmi kafa, muingie kabisa kabisa kwenye Uislamu, sio kuingia nusu nusu. Kwa hivyo kila mahali utakapokuwa wewe ukikumbuka kwamba wewe ni Muislamu, basi bila shaka lile jambo ambalo utalifanya utalifanya kwa uhaki na utalifanya kwa uadilifu bila kuweza kudhulumiana. Na hapo ndipo utaona maisha yanaweza kuenda, na ukifanya kinyume chake utakuwa unapata dhambi, na ukifanya ule usawa unavyotakikana utakuwa unapata thawabu. Kwa sababu hata katika huku kuchuma kwa mfano, kuna mambo ambayo ni haramu, haitakikani kuchuma kwa mambo hayo. Kuna mambo ambayo ni makuruhu, kuna mambo ambayo ni sunna. Ukifanya uchumi kwa njia hiyo unapata thawabu zaidi, mbali ya kwamba wewe mwenyewe utapata maslahi yako, lakini utakuwa unapata thawabu zaidi. Kwa hivyo hapa ndio inatudhihirikia kwamba kuna umuhimu sana wa kuweza kuyajua haya. Pengine saa nyingine mtu anaweza akauliza swali, tuna haja gani? Kwa sababu mipango hii ipo tayari serikalini, mipango iko, tunayo katiba inasema hivi, ukinunua ukifanya hivi natakana uwe hivi. Ukiwa na kampuni kuna sheria za serikali, utafuata zile sheria za serikali. Sasa tuna haja gani ya kupoteza wakati kujua Uislamu unasemaje katika sheria hizi? Naam, sisi hatupotezi wakati kwa hakika. Kwanza ukifahamu kwamba lile jambo unalolifanya pia linatambuliwa na Uislamu, bila shaka utendaji wako utakuwa ni wa Kiislamu na ni wa kumwogopa Mwenyezi Mungu, na itakuwa ni wa usawa kabisa. Hata kwenye kuajiriwa, kuna baadhi ya watu katika baadhi ya miji ya Kiislamu mambo haya wanayafuata sana. Basi hawa watu hata wakiajiriwa, huwa yule mwajiri huwa anaona kwamba mimi hapa mimi sina matatizo yoyote, kwa sababu mtu anajua wajibu wake ni nini. Ndiyo, ni mambo ni yale yale, lakini ukifahamu kwamba jambo hili ni wajibu, mimi natakikana nilifanya ni wajibu, na ninafanya hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata kama hapana ile nia, lakini ninafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyetaka sheria hizi, inakuwa ni faida zaidi kwako, mbali ya kwamba litakuwa na baraka zaidi kwako. Kwa mfano, kuna sheria kwa mfano kama ya kwa kazini, tutakuja ona hapo mbele, ya kuajiriwa. Ni haramu mtu aliyeajiriwa kwa mfano kufanya kazi nyingine katika masaa yale aliyoajiriwa, inakuwa ni haramu. Akifanya hivi ni kana kwamba amefanya haramu nyingine tu ya kawaida, kama amezini, kama amekunywa pombe. Bali si hivi tu, kuna kufanya kazi au kufanya jambo lolote nje ya wakati wa kazi, lakini jambo lile likawa litadhoofisha ule utendaji wako wa kazi, basi hapa vile vile unakuwa umefanya haramu. Hiyo ni baadhi tu ya mifano ambayo tunawapa, lakini inshallah kila hatua tutakayopiga, kwa sababu tutakuwa tunachukua mlango mmoja mmoja. Kama tutakuwa ni biashara, tutaizungumzia biashara, na kama ni mambo ya ajira tutazungumzia mambo ya ajira, na kama ni mambo ya ushirika tutazungumzia ushirika na aina zake zote. Kwa hivyo Tunaona kwamba kuna umuhimu sana wa kuyaelewa haya. Si haina maana kwamba sisi tutapingana na sheria za kiserikali, kwamba tukishajua mambo haya basi tutapingana na sheria za kiserikali. La, wala hatupingani nazo kama, bali ni kwamba ni kama tutakuwa tunaziunga mkono kwa namna fulani. Na lau kama Waislamu watayatekeleza haya haya ambayo yako katika sheria za kiserikali, yako kwenye katiba, watayatekeleza Kiislamu, basi bila shaka hata serikali yenyewe itawaheshimu sana Waislamu sana, na haitasita hiyo serikali pengine kutaka kuwazima baadhi ya sheria ambazo pengine wataona labda zimepungua, kwa sababu zote haziendani, sheria hizi zote za Kiislamu haziendani au kupinga ule utu wa binadamu na haki zake. Kuna nchi moja ambayo katika Afrika ilikuwa na mapigano sana, lakini katika mapigano yale Waislamu hawakushiriki sana katika kuuana, maanake kulikuwa na mauaji ya kimbari, makabila na kadhalika. Kabila kwa kabila, kabila hili na kabila hili wanapigana na wanakuwa na uhasama kiasi kwamba hata maunganisho ya udugu ya ndoa, kwa mfano mke na mume wameoana, baadhi yao haya maungano haya hayakuweza kusaidia kuondoa uhasama. Yaani labda mke anaweza akatoka na akawaambia kabila lake kwamba huyo hapo nyumbani yuko ndani hapo, muueni. Ingawa si wote, lakini walitokea, inasemekana walitokea. Kuna documentary fulani ya BBC nakumbuka nilikuwa naiangalia. Mwandishi wa habari akawa amefika katika mtaa ambao na Waislamu wengi, akakuta pale watu hawakuuliwa katika kijiji kile. Akauliza, mbona hapa watu bado wapo, miji bado ina watu, nyumba bado zina watu? Anajibiwa na mkazi mmoja akasema, hapa kwa sababu tuko Waislamu wengi. Mimi yasema mimi ni Muislamu wa kabila fulani na kuna ndugu yangu Muislamu mwingine ni kabila jingine. Mimi naweza nikapigana na mtu wa kabila langu ili kumuokoa huyu Muislamu. Kwa hivyo hilo ndio lililotokea hapa. Na kwa sababu lilitokea hivyo ndio mauaji hayakutokea kwa wingi. Sasa inasemekana mpaka rais wa ile nchi, haikuelezwa hapa kwenye documentary ya BBC, lakini nilipata kusikia baadaye kwamba yule rais wa yule nchi akasema inavyoonekana tatizo la ukabila hapa litaondoka kama nchi nzima tukiwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu ameathirika na Waislamu walifuata zile kanuni zao sawa sawa. Uislamu una kanuni zake. Hata asiyekuwa Muislamu, kwa mfano kama ni dola ya Kiislamu kama ilivyokuwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kanuni inasema kwamba kama una mtu wa dini nyingine asiyekuwa Muislamu unaishi naye, na huyu hana ugomvi na wewe, anakaa kwa amani, na kuna kodi fulani atatoa jizya, basi kuna haki ya kumlinda huyu. Kama kutakuja mtu atampiga vita huyu, ni lazima sisi tumlinde, kwa sababu tuko naye hapa kwenye nchi yetu na tuko naye kwenye himaya yetu. Ni kanuni hizo, ni sheria hizo, ni fiqh muamalati hiyo, kwamba lazima huyu alindwe. Sasa sikwambii kama akiwa ni Muislamu mwenzako. Kwa hivyo Bila shaka huu Uislamu kama tungekuwa tunaufuata vile inavyotakikana, hasa saa nyingine tunasema kwamba tunakandamizwa, hatujafuata ule Uislamu. Wewe ukawa ni kweli kila mahali, mahali kunatakiwa kulipwa kodi, unalipa kodi yako, huhepi. Kazi yako unaifanya wewe, ukiingia kazini ukajua kwamba mimi Uislamu unanitaka kwamba niwe ni mchapakazi tu, siwe mtegeaji. Bila shaka watu wengi watavutika na wewe, serikali itavutika na wewe kwa ile juhudi yako ambayo unaifanya na kwa ile kufuata kwako zile sheria, kwa kuitakidi kwamba mimi tangu nilipotoka nyumbani mpaka nikiingia kwenye matatu, hata kwenye matatu kule kuna sheria zake. Ajira ni ajira ile. Umemwajiri mwenye matatu akupeleke feri kwa mfano Likoni, pale uko kwenye mkataba wa ajira pale. Mkataba wenu wa ajira utafikia utakapofika Likoni. Lakini wewe ukijua kwamba mimi niko kwenye mkataba hapa na ni lazima nilipe, hutaanza kugombana na mwenye matatu katika mambo ya kulipa. Au labda kondakta wa matatu amesahau, wewe kwa kujua kwamba mimi ni mkataba huu tumeuanza, mkataba tumeuanza Mwembe Tayari, na mkataba wetu unaishia Likoni Feri, na mkabala wa mkataba inatakikana lazima nami nilipe, utamlipa tu hata kama yule kondakta amesahau. Na kwa kujua kwamba ni sheria ya Kiislamu kwamba ukipewa huduma fulani ni lazima uzilipie, lazima utamtafuta huyu kondakta. Hautasema kwamba nimesave. Na hata kama ukisevu hizo shilingi 20 ambazo utakwenda nazo hautaziona mahali popote zile, utaziona zimeyayuka tu bila wewe kujijua, na utakuwa umeshajichukulia dhima kubwa na dhambi kubwa katika moyo wako na katika Mola wako kwa ujumla. Kwa hivyo, kwa ufupi, ilikuwa ni utangulizi tu huu wa kueleza kwamba katika Uislamu tunazo hizi fiqh mbili, fiqh ya ibadat na fiqh ya muamalat. Kama ilivyo katika ibada kuna sharti zake, ukitaka kuswali uwe na tahara, nguo iwe vile, iwe mahali pawe hivi. Vile vile katika hii fiqh ya muamalat ni fiqh kama fiqh ile, sheria ni sheria kama ile sheria nyingine. Inatakikana kwamba lazima ufuate sheria vile inavyotakikana katika muamala wako wote ambao utaufanya kwa siku nzima na kwa maisha yote. Kwa inshallah, kwa utangulizi huo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno na kuyafuata mazuri yake, na tutakutana inshallah katika kipindi kijacho kuendelea na mfululizo huu wa fiqh muamalat. Kwa leo inshallah tutaishia hapo tukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سوى.